Na ni siku nyingine nzuri sana, siku iliyotulia pia ya kuweza kufahamu yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap ya FGA TV. Kama ilivyo kawaida, mimi ni Kiepo Benedicto Songea Ruvuma Finest, niko hapa kukuongozea jahazi hili nikiwa naye Mohamed Kisebengo Mogado. Sports Recap ni sehemu pekee ambayo utapata taarifa zilizo nzuri na za uhakika. Kubwa zaidi leo tutatazama michezo miwili ya wababe hawa kutoka mitaa ya Twiga na Msimbazi. Hapo jana michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara wakiwa wamevuna alama pia, tutaitizama michezo hiyo. Kubwa zaidi tutakiangazia kikosi cha CHAN kilichoitwa, wachezaji kadha wa kadha wakiitwa, wengine baadhi pia wakiachwa. Tutakuja kujadili hapa namna ambavyo pia kocha wa kikosi hiko Bakari Shime ametoa kauli yake baada ya kufanya uchaguzi wa kikosi hiko. Tukitoka hapo tutakwenda huko barani Ulaya kutizama usiku wa Ulaya ulikuwa wa aina gani, maajabu ya kuweza kutokea katika usiku wa Ulaya. Tutakuja kutazama namna ambavyo miamba mingine ilitaabika kupata matokeo katika usiku huo. Na kama nilivyokujuza hapo awali, leo tunazo taarifa kede kede, bwana Kisebengo. Tunakwenda kutazama namna ambavyo ma Giants hawa wetu nchini Tanzania walivyocheza michezo yao ya jana ya ligi kuu NBC Tanzania Bara. Tukianza na Simba ambao walikuwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale Mbeya dhidi ya Tanzania Prison bao 1-0 dakika zote 90. Mwalimu Fadlu Davids akijaribu kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao cha kwanza. Namna ambavyo uliitizama Simba katika performance ile ya dakika zote 90, unaweza kuiona ni Simba namna gani ambayo imetoka kucheza mchezo mzito kwelikweli wa dabi.
Naamini bado kocha Fadlu Davids kauli yake ya Simba haijafika hata asilimia 50. Kwa mtu ambaye aliutazama vizuri mchezo wa jana wa Tanzania Prison dhidi ya Simba atakuwa na anamuelewa zaidi. Unaiona Simba ambayo hata bado mimi naamini zingeongezwa dakika nyingine 90 bado sikuona mechi ikiwa na magoli mengi kwa upande wote. Kwa sababu Simba alikuwa na struggle sana, akishafika tu kwenye hafu ya Tanzania Prison ulikuwa unaona kuna utulivu unakosekana. Wachezaji wengi wa Simba walikuwa wanaharakisha kufanya matukio. Lakini pia ukija kuangalia sehemu ambayo Simba amekamilika vizuri na unaona kabisa kuna uimara umepatikana ni kwenye safu ya ulinzi, lakini pia even kwenye safu ya kiungo umeona pale kidogo kocha, yani kwenye hizo sehemu mbili, ulinzi na kiungo, kocha Fadlu Davids kuna asilimia kubwa sana, kuna ubora ameshaupata. Lakini ukishatoka pale katikati ya kiwanja kwenda kwenye box la mpinzani, Simba amekuwa na struggle sana. Yes, jana Kibu Dennis alikuwa anafanya mikimbio mingi sana, lakini zao lake la mwisho akishauchukua mpira, akishaupoka mpira anafanya nini, ndio ilikuwa changamoto. Mimi naamini ni detail ndogo tu ambayo jana ndio imebadilisha taswira nzima ya mchezo. Yani lile goli ambalo Simba lilipata katika mazingira ambayo umeona kabisa goalkeeper wa Tanzania Prison na Mbise ni tunasema ile ni bahati mbaya. Unajua Kiepo, kwenye football ukiwa striker ukafanya makosa, kuna viungo anaweza kasahihisha. Ukiwa kiungo ukifanya kosa, maanake kuna walinzi, kuna mabeki wanaweza kasawazisha. Lakini even hata ukiwa beki ukifanya makosa, goalkeeper pia anaweza kasahihisha. Lakini ubaya ukishakuwa goalkeeper ukifanya kosa, maana yake asilimia 99.99 ni goli. Yaani kuna zile bahati mbaya tunaona kuna watu washakosa wao na goli wakapiga juu, kuna wengine na yani yuko kwenye goal line bado akawa hivyo. Lakini kwa asilimia nyingi ndo ile ya jana Musambise, ile ni bahati mbaya. Goalkeeper wote duniani inamtokea. Ile ni bahati mbaya inaweza kutokea kwa sababu mpira ni kipa kama anataka ku catch alafu ukamteleza ukadondoka chini, then Che Malone alikuwa karibu akamalizia tu pale, na bahati nzuri mpira ulikuwa kwenye goal line, kwa hiyo akamalizia 1-0, mpira umetamatika. Mimi naamini bado kocha Fadlu yupo kwenye kuijenga Simba bora, na anahitaji sana dirisha hili la Januari kuboresha baadhi ya maeneo. Ndio maana sasa hivi hata ukisikia tetesi nyingi za Simba wanaboresha sana kwenye maeneo ya ushambuliaji, kwa maana yani huko ndo kuna mapungufu moja kwa moja. Yes, kwenye upande wa mfungaji tayari Ateba yule pale ameshaonesha nini anaweza akafanya, lakini mbadala wa Ateba ni Steve Mukwala. Mukwala ambaye bado mpaka sasa hivi naamini haja impress watu wengi, mimi mwenyewe nikiwa miongoni mwao. Kwa hiyo nini kitatokea, ngoja tuendelee kumpa muda. Lakini kuna bwana mdogo ambaye juu ametoka kuupa ubingwa under 20. Bwana nani? Ya Valentino Mashaka yuko pale. Naamini akipewa nafasi, akipewa na muda, kuna kitu bora anaweza kaonyesha. Lakini yes, tayari ashakamata saini ya Elie Mpanzu. Naamini pia kuna ubora mwingine atakuja kuongeza. So kwenye dirisha hili pia Simba akipata mtu mwingine design au aina ya Elie Mpanzu, naamini kuna Kuna kitu kikubwa sana kitaongezeka kwenye kikosi cha Simba.
Sawa, tulikuwa tunauangazia mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao waliondoka na alama tatu hapo katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya. Bao pekee la mlinzi wa kati ukuta wa Yeriko Shefon Malone akiwa katika kipindi cha kwanza mapema tu. Yes, na mchezo mwingine Yanga walikuwa wakicheza na JKT Tanzania, Pacome Chama wakiwapa ushindi wananchi.
Unajua, kuizungumzia Young Africans ni kitu ambacho kwanza ni yani tunasema ni furaha, yani kuna ubora fulani unapata ukitazama Yanga ikiwa inacheza. Yani huu ndio kweli ambao watu inabidi wakubali. Ni timu ambayo yani Yanga haijijengi, inaendelea pale ilipoishia. Angalia kikosi kilivyoanza, mara zote nasema angalia first 11 ya Yanga alafu angalia na benchi la Yanga. Hakuna kocha yoyote ambaye hatamani kufundisha club kama Yanga kulingana na ile tunaita comfortability mwalimu anayoipata. Unajua kocha ukiwa na wachezaji wengi alafu wote wakawa wanakupa quality nzuri yangu. As Stephane Aziz Ki unamwona yuko mbao ndefu, Prince Mpumelelo Dube sijui ulikuwa unamwona yuko mbao ndefu, alafu unakuja kuona kina Duke Abuya wako ndani, unakuja kuona sijui Sure Boy. Yani ni kikosi ambacho kina ladha kwenye kila eneo la uwanja. Utakuja kuzungumza yes, goli la kwanza ambalo anakuja anafunga Pacome Zouzoua. Kuna ule mchezaji namba 25 wa klabu ya JKT. Naamini kuna kitu atakipata akiangalia ile goli, kwa sababu kipindi Clatous Chama yuko na mpira kwenye mapana ya uwanja, Pacome alifanya inside running, alikimbia ndani kutafuta position. Mbele ya Pacome kulikuwa kuna mlinzi wa JKT na nyuma ya Pacome kulikuwa kuna huyo mchezaji jezi namba 25. Yani walikimbia wote takriban mita 3, yule mchezaji anaisoma jezi ya Pacome alafu alikuwa comfortable, yani hakutaka kwenda kumletea chaos yoyote. Pacome yani angalia the way Pacome ana receive ule mpira very free. Kitu alichofanya ni mchezaji pro, anafahamu, hajataka mambo mengi, ametap, imekuwa goli, yani amerahisisha vitu. So mimi naamini kwenye makosa kama hayo afu unakuja kufanya mbele ya timu bora kama Young Africans, adhabu lazima ustahili na utaipata kwa namna ambavyo unastahili. Na unakuja kumzungumzia pia Clatous Chota Chama, yes, free kick iliyotokana na mimi naita uzembe wa goalkeeper wa JKT Tanzania. Sehemu kama ile kwa nini unadaka mpira? Goalkeeper wa ligi kuu, yani sehemu kama ile kwa nini unadaka mpira? Hujui adhabu gani itakukuta? Kwa sababu kwanza kulikuwa hakuna sababu ya yeye kutoka. Wachezaji wake wawili tayari walikuwa wanaenda kumletea bugu za Pacome. Yani walikuwa hawamwachi free Pacome, yani hakuwa free. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kudelay kidogo walau Pacome asogee, then yeye asogee aliminye goli akiwa ndani ya box lake. Pale hata akiwa akishika ndani ya box ni eneo lake ambalo anatakiwa kufanya hivyo, lakini aliharakisha kutoka akafanya alichokifanya na ilikuwa ni straight red card. Ya uzuri Ahmed Arajiga ni kocha bora sana ambaye tunaye sasa hivi nchini na yani na sehemu kama zile hakusita, yani unaona kabisa hakusita kufanya maamuzi, aliingia mfuko wa nyuma akatoa red card ikawa rahisi. Na ukitaka kuona kwamba ile ni kosa, angalia hata captain wa JKT Tanzania. Yani baada ya golikipa yake kupewa nyekundu, yani unafanya nini? Ukiangalia tu ile body language ya mwizi, umefanya nini sasa? Kwa nini utokee pale? Kwa nini udake? Kwa sababu anafahamu nini ambacho kimetokea. Naamini Clatous Chota Chama watu ambao bado wanaendelea kumunderrate kila siku anazidi kuwajibu kwa vitendo. Yes, unamzungumzia mchezaji ambaye akati anasajiliwa kuingia kwenye kikosi cha Young Africans, watu wengi walikuwa wanajiuliza ataenda kucheza wapi? Yani kuna Pacome, kuna Aziz Ki, sijui kuna Max Nzengeli, Chama ataenda kucheza wapi? Lakini Chama ladha anayotoa kwenye ligi yetu ni ya tofauti na wachezaji wote ambao wapo. Mimi naamini kama kuna mchezaji ambaye yuko more decorative kwenye eneo la kiungo kama Clatous Chota Chama, basi mimi niko tayari kuwa collected. Yani mtu anisahihishe. Clatous Chota Chama anaenjoy kuassist kuliko kufunga. Yani angalia game ya Clatous Chota Chama, anajua majukumu ya kwenye namba yake. Yani kadri siku inavyozidi kuendelea, Chama ndo anazidi kuwa bora kwenye game yake. Naamini ni aina ya mchezaji ambaye watu hawatakiwi kumcriticize. Watu wanabidi wajifunze kutokea kwake kwa sababu kuna kitu cha tofauti anakupa. Huwezi kuwa na wachezaji 11 wote wana speed ndani ya kiwanja. Huwezi kuwa na wachezaji 11 wote wana nguvu ndani ya kiwanja. Huwezi kuwa na wachezaji 11 wote ambao tunasema ni talented, wana vitu vingi miguuni. No, lazima uwe na hiyo variety. Na mara zote angalia timu yoyote bora duniani, lazima iwe na safu bora ya kiungo. Ukitaka nguvu, ukitaka speed, Pacome yupo. Ukitaka mchezaji wa kuzunguka eneo lote la uwanja, Max Nzengeli yupo.
Ukitaka ubunifu, ukitaka mtu ambaye anarahisisha vitu katikati ya kiwanja, Clatous Chota Chama yupo. Sijui ukitaka mtu wa kushuti, mtu ambaye anaweza pia kuifungua safu ya ulinzi ya timu pinzani, Stephane Aziz Ki yupo. Kwa hiyo unamwangalia Gamondi alafu unaangalia na wachezaji, then unaiangalia performance ya Yanga. Ndio maana kuna mtu akasema kwa hii Yanga press basi zitaitishwa nyingi sana kwa sababu vitu wanavyovifanya wana deserve kuondoka na ushindi uwanjani. Yaani ni timu ambayo ukitaka kuizungumzia unaweza ukachukua muda mrefu, lakini mimi naamini bado kuna timu nyingi, yani vilabu vingi sana vita struggle kufikia ule ubora ambao wanao Young Africans.
Yes, sawa. Ni wananchi hao ambao wameendelea kuonyesha makali yao wakiwa wanapambana kuhakikisha kwamba wanaweza kutetea taji lao. Michezo 6 ya ligi kuu NBC Tanzania Bara wakiondoka na alama zote, kwa maana alama 18, wakicheza bila kuruhusu bao lolote. Kiwango kikubwa sana kwa mabingwa watetezi hao, lakini pia ni katika na timu ambayo inashiriki klabu bingwa katika hatua ya makundi. Ni kiwango bora sana ambacho anakionyesha. Hii inatupa taswira kwamba huko wanakoenda kimataifa tumepeleka watu wa maana kweli kweli. Yes, hao ndio walikuwa wananchi Young Africans ambao wamecheza mchezo wao na kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya JKT Tanzania. Na sasa tuitazame taarifa nyingine. Bwana, kikosi cha CHAN kimeshatangazwa tayari na miongoni mwa wachezaji ambao wamepata nafasi katika kikosi hiko wapo leading top scorer wa ligi yetu kutoka Fountain Gate FC kwa maana ya Selemani Mwalimu na William Edgar ambao wamejumuishwa katika kikosi hiko. Lakini pia Aishi Salum Manula tumemwona pia akirejea kwenye kikosi hiko licha kwamba baadhi ya nyota pia wazawa ambao wanafanya vizuri kwenye timu zao, lakini baadhi pia wameachwa, wachache pia wamechukuliwa. Bakari Shime amekitangaza kikosi hiko. Ukitizama namna ambavyo kikosi kilivyotangazwa, kwa maana kikosi cha CHAN, unaweza kukiangalia ni kikosi kinachoundwa na wachezaji wa aina gani?
Yes, nilitazama kikosi lakini pia nikasikia na maneno pia Bakari Shime. Kuna pahala nimemuelewa, kuna pahala bado nafikiri ilibidi aongee vizuri zaidi alivyoongea pale. Kwa nini? Tayari sisi CHAN tushafudhu mwakani, kwa sababu sisi pia ni waandaaji. And that's why kile kikosi kilivyoitwa sina yani kwenye mlengo wa kufuzu sina shaka nao kwa sababu tayari sisi tupo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja labda kusema unaweka ile nondo zote, hapana. Kwa sababu pia wachezaji wametoka kwenye shughuli nzito, tunafahamu dhidi ya Kongo nyumbani na ugenini, wamekuja kwenye timu zao za club, mechi kubwa kama dabi na games nyingine walizocheza timu nyingine. Kwa sababu kama walivyoongea katika hiki kikosi pia Selemani Mwalimu ameitwa pamoja na Edgar William. Unazungumzia key player wawili wa Fountain Gate, klabu ambayo mpaka sasa hivi ukisema title contender lazima uiweke kwa aina ya matokeo wanayopata, kwa aina performance wanayotoa. Yani huwezi ukawatoa Fountain Gate kwenye mbio za ubingwa mpaka dakika hii, kwa sababu ni timu ambayo imefanya vizuri, timu ambayo mpaka sasa hivi ndio timu yenye iliyofunga magoli mengi kama sikosei, magoli takriban 17. Then unakuja kusema umeita wachezaji ambao hawatosababisha ligi kusimama. Tukumbuke top scorer wa ligi ni Selemani Mwalimu, ana goli 6 pamoja na assist 1. Alafu unakuja kumzungumzia tena Edgar William ambaye ana goli 4 na assist 1 kwenye timu ambayo imefunga goli 17. Kwa hiyo utakuja kuzungumzia goli takriban 12, 13 kutoka kwa wachezaji wawili. Je, Fountain watakuwa kwenye mazingira gani? Kama kweli waliamua kuita wachezaji ambao hawatosababisha ligi kusimama, Fountain watakuwa kwenye mazingira gani? Au Fountain hawapo kwenye hiyo ligi ambayo wao wanaisemea? Kwa hiyo kwenye upande huo, yani sidhani kama Bakari Shime ilibidi atetee kikosi chake kwa hoja hiyo, kwa sababu hiyo hoja aliongea ni hoja dhaifu. Ligi na timu 16 na kila timu inayoshiriki ligi inapambana kuchukua ligi, yani no matter timu iko nafasi gani, kwa sababu bado sasa hivi ni mapema, si ndio? Hata wale wababe bado huwaoni sana kwenye nafasi ya juu. Anayeongoza ligi ni Singida Black Stars, si ndio? Ukija kuangalia wale wababe wa ligi wenye nafasi ya pili, nafasi ya nne huko unakuja kuwakuta. So kwenye muktadha kama huo, nafikiri hapo kidogo Bakari Shime aliteleza. So kikosi kilichoitwa, yani no doubt hakuna mtu ambaye utatumia muda mrefu labda kukiongelea kikosi, kukichambua, kwa sababu hakuna mechi tough tunaenda kukutana nayo, labda hakuna mechi ambayo labda ina umuhimu sana sisi, kwa sababu sisi tayari kwenye AFCON kwenye michuano ya CHAN tayari tushakata tiketi.
Tuweze sasa kupanda kimataifa, twende pale barani Ulaya.
Bwana, usiku wa Ulaya jana tumeshuhudia michezo mingi sana UEFA Champions League ikichezwa. Baadhi ya timu zilikuwa nyumbani, nyingine zikiwa ugenini, na hii inanipa wasaa mimi kuangalia katika kumbukumbu zangu kutizama namna ambavyo michezo ilikuwa ya aina gani. Tulishuhudia mchezo Monaco alikuwa nyumbani wakishinda 5-1 dhidi ya Krena, lakini pia Milan wakiwa nyumbani wakashinda 3-1 dhidi ya Club Brugge. Arsenal ya Mikel Arteta dhidi ya Shakhtar Donetsk 1-0. Kwa mbinde sana.
Yeah, Arsenal bado wanaendelea kuwamisi Odegaard pamoja na Bukayo Saka. Yeah, naamini kocha Mikel Arteta, ukija kuangalia game, yes, ilikuwa ni game nzuri the way ilivyokuwa na flow, teams zilikuwa zinashambuliana, nidhamu kubwa sana kwenye kuzuia maboksi yote mawili, defenders walifanya kazi zao vizuri, lakini bado unajua kwenye game kama zile Mikel Arteta huwa anapenda sana unajua siku zote kwenye football ukikutana na mpinzani ambaye yuko either kwenye low block au hata anacheza kwenye mid block, lazima kwanza sifa yake kubwa atakuwa yupo compact sana. Yaani zile njia za ndani nyingi huwa anazifunga. Yaani zile half space huwezi kuona nafasi baina ya center back pamoja na full back, labda space baina ya kiungo pamoja na center backs zinakuwa ziko chache sana. So kwenye games kama zile ndo utakapomwona Martin Odegaard anacheza sana wide, Bukayo Saka anacheza sana wide. Kwa nini? Maana yake lazima uwaulize maswali magumu. Mtakuja kutufuata pembeni au mtaendelea kubakia huku ndani, sisi tutawafuata huko huko mlipo. So kwenye game kama ya jana naamini angekuwepo labda Bukayo Saka pamoja na Odegaard, kuna kitu cha tofauti sana tungekiona kwa Arsenal.
Okay, sawa. Wakati huo pia Juve walikuwa nyumbani dhidi ya Stuttgart walipoteza 1-0. Lakini pia Sporting Lisbon wakiwa ugenini mbele ya Graz walishinda 2-0. Real Madrid wakiwa nyumbani dhidi ya Borussia Dortmund 5-2 mchezo uliisha. Wakati mchezo umeanza tu Borussia Dortmund walitangulia katika mchezo huo wakiweza kupata magoli mawili. Watu ni kama walisema oho, leo mkubwa anahaibika hapa, anapata aibu akiwa nyumbani.
Nilikuwa bandaumiza. Unaona ni kila Madrid akiruhusu goli wawekezaji wanatoa simu. Wanaanza kwanza kukagua majamvi, wanakagua shughuli zao. Wengine ngoja tujiwahi, lakini unapocheza na timu kubwa usishangilie ushindi mpaka dakika 90. Mpaka dakika 90 ziishe. Ndicho kitu jana ambacho Don Carlo alituonyesha kwenye ile mechi. Na kitu kikubwa ambacho napenda kuhusu Don Carlo ni aina ya kocha ambaye muda wote unamuona yuko calm, yani mtulivu, anatafuna zake Big G, atakaa mikono kwenye koti la suti ameweka, hata akisimama anasoma kidogo mchezo anarudi. Ni aina ya kocha ambaye kwanza anajua anachokifanya, lakini pia ile quality ya wachezaji mara zote huwa ndo inampa pia jeuri, kwa maana anajua mistake yote atakayofanya wapinzani nina wachezaji wa kuadhibu. Yes, Madrid alianza kuongoza bao 2-0, lakini ulikuwa unaona the way anapo anafika kwa mpinzani, kuna nafasi kadhaa pia walizikosa. Wanarudi kipindi cha pili bado pia ni kama tunasema ukishaandikiwa fungu la kukosa. Yani Madrid, yani wao wenyewe walishahisi kwamba wameandikiwa fungu la kukosa. Kwa maana walikuwa wanafika sana langoni kwa Borussia, walikuwa wanafanya sana mashambulizi. Kuna shambulizi moja iligonga miamba kama miwili goalkeeper, yani ulikuwa sasa hii leo ni gundu au ni kitu gani? Lakini kwenye football ukiwa na wachezaji bora, mimi naamini kwenye mchezo wa jana wachezaji ndio wameamua mechi. Angalia magoli matatu aliyofunga Vinicius Junior. Yani ni ile individual brilliance, ule ubora wake mwenyewe Vinicius, anachukua mchezaji ndani ya box, anampunguza kulia, anampunguza kushoto, anapiga. Angalia lile goli ambalo goli la kwanza nafikiri alisawazisha alikuwa ni Antonio Rudiger. Yeah, angalia pasi iliyotoka, yani kwenye ndani ya pale pale ya box mchezaji ameweza kukadiria, Antonio Rudiger kandamiza kichwa vizuri. Angalia magoli matatu yote ya Vinicius Junior, angalia goli la Lucas Vazquez kwenye possible angle, mpira umepigwa kibao afu ukapita pale pale. Kwa hiyo tunasema ni ile quality ya wachezaji ambayo imeamua mchezo. Naamini hata kocha wa Borussia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ataambia wachezaji, tumefungwa na Real Madrid, tondokeni. Yani huna kingine cha kuambia kwa sababu Dortmund walifanya kila kitu sahihi, lakini kuna muda quality ile ya Real Madrid ndio ilienda ikaamua mchezo. Naam.
Sawa, quality ya Real Madrid iliwahukumu Girona, walikuwa nyumbani dhidi ya Slovan walishinda 2-0. Bosha tu ratiba ya usiku wa Ulaya itaendelea katika usiku huu wa leo. Kesho pia tutakuwa hapa kukufahamisha namna ambavyo matokeo yalivyokuwa. Bila shaka pia kuna miamba mingine nashuka dimani leo. Barcelona bila shaka, Bayern pia, Bayer Leverkusen pia nao wanacheza leo, Manchester City pia bila shaka. Kwa hiyo nadhani tutakuwa na taarifa kede kede katika siku ya kesho Tukiweza kukuambia na kukujulisha matokeo ya usiku Ulaya namna ambavyo ilivyokuwa. Kufika hapa niseme tumefika tamati ya Sports Recap katika siku hii ya leo. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukiendelea kutuunga mkono kupitia YouTube channel yetu. Mwite na rafiki yako wafanye kusubscribe ili iwe rahisi kwa wakati mwingine ambapo tunaweza kushare matukio mbalimbali na habari mbalimbali kupitia FGA TV. Mimi ni Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo. Bye bye.